Mtazamaji wa WEMU Online TV, hii ni shule ya msingi Jitihada iliyopo kata ya Kitunda. Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kitunda yuko hapa, basi moja kwa moja nitakupeleka kwake.
Wewe kwa shilingi 2000. Mkubwa eh? Jamani, hizi hela zetu eh? Hapa. Hapa. Sasa kabla sijamaliza kabisa nikakae huku, naombeni niwape taarifa kuhusu miundombinu, maana nimesikia wewe diwani tengeneza barabara. Si ndio? Barabara oye. Sasa ndugu zangu, sasa hivi kuna mafuriko, si ndio? Mvua inanyesha. Mvua inafanyaje? Lakini hatuwezi kuleta wakandarasi wakaingia kwenye mabarabara yetu wakaanza kujenga sasa hivi. Lazima tuwe na subira, tuwe na subira. Diwani wenu sio ndo anayetoa hela mfukoni. Hela zinatolewa na serikali, na serikali huwa ina waangalizi wa pesa zinaenda kutumika wapi. Ili tusiweze kutumia hela hovyo, tumeweka kifusi hapa afu kesho kimeondoka, bora tusubirie mvua ifanye nini. Lakini naombeni tu niwape taarifa, mitaa yote ambayo inatumia daladala, mitaa yote ambayo inatumia daladala, sawa, tulishapata wakandarasi. Tulishapata wakandarasi wa kuzirekebisha barabara sehemu ambako ni korofi, lakini tumepata na pesa za kuweka ujenzi wa mazege, ujenzi wa zege baadhi ya sehemu ambazo ni korofi sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, muendeleeni kuwa na subira, muendelee tukua na, yani mimi diwani wenu ninawawakilisha vyema, na ukitafuta madiwani 36 ambao wanaunda jiji la Dar es Salaam wasumbufu, mimi ni namba moja.
Wewe namba moja. Wewe hapo. Tena sana.
Diwani wenu wa Kitunda Victor Vedasto ni msumbufu kweli kweli kwa ajili ya kuomba maendeleo ya wananchi wake. Lakini maendeleo anayoyaomba, na mimi nasema wananiambia tumekusikia mheshimiwa diwani, na hili jambo tunaenda kulitekeleza, lakini usubiri tutafute, maana kila chochote tunachokiongea ni pesa, si ndio eh? Ehe. Lakini pia niwapeni taarifa, wakati naingia tulikuwa na sekondari moja. Kitunda hii ilikuwa na sekondari moja, na Kitunda ina shule za msingi 4, lakini ina sekondari moja. Wanafunzi wanaotoka kwenye primary 4 walikuwa wanafaulu kuja hapa Kitunda sekondari, si ndio eh? Miaka yote. Sasa mimi nikasemaje, kwa kuwa wanafunzi wote sasa hivi wanafaulu, wote wanafaulu na wanaenda pale sekondari ya Kitunda, ile sekondari inazidiwa. Mwisho wa siku tunapata wanafunzi ambao hawajapata ile ambayo walitakiwa kupata kwa sababu ya wingi ule wa wanafunzi. Kweli mnakubaliana mimi?
Ndio.
Wanafunzi wakiwa wengi unaweza kuwa manage ukawafundisha wakaelewa wote.
Hapana.
Diwani wenu wakati wa Kitunda ambao mnasema ni msumbufu wa halmashauri. Mnaona madarasa yale yako 22 nimeyajenga mimi kwenye utawala wangu mimi. Si mnanielewa?
Imeenda.
Madarasa yako mangapi?
25 kama zote.
Yako 22 na vyoo 24 viko hapo nimejenga. Umeelewa? Zaidi ya milioni 500 tumetumia. Nikasemaje? Unajua na mimi nimepita pita shule. Kwa hiyo matatizo ya shule yote nayajua. Umeona? Nikasema hapana. Mkuu wa shule hawezi kumanage madarasa zaidi ya 50. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesajili shule mpya ya sekondari ndani ya Kitunda hapa. Administration yote, walimu watakuja, mwalimu mkuu na mambo maabara, sijui vitu gani viko pale. Shule mpya ambayo tulikaa na wawakilishi wenu wenye vitu wa serikali za mitaa, tulikaa kikao, hiyo shule tuiiteje, wakaleta majina. Kwa hiyo majina yalivyokuja, unajua mimi ni kiongozi ambaye nafuata demokrasia. Mimi sio mtu ambaye yani nimesema hili ifanyike, nimesema mimi sio diwani wenu huyo. Mimi nasikiliza. Kwa hiyo jina ambalo lilipita kwa ajili ya shule mpya linaitwa Makalamengi.
Makala mengi. Oe, makala mengi.
Kwa hiyo tuna shule ya Sekondari mpya Makalamengi. Navyoongea mimi hapa sasa hivi mwezi wa 10 nimeisajili mimi mwenyewe. Januari wanaingia wanafunzi wa form 1 kwenye shule mpya.
Ongei maneno, unafanya vitendo mheshimiwa.
Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo nimewapeni. Na wapeni taarifa ya pili, maana taarifa ninazo nyingi. Kule ukiongelea Kitunda unamaanisha mtaa unaoanzia hapa Sabato kwenda kwa Mparange. Na hata ukiangalia watu walio wengi ndani ya Kitunda, hivi mnajua tuko wangapi kwanza?
Hatujui.
Hamjui? Tuko 42,000. Wako kata, kuna watu 42,000 kwenye kata hii ya Kitunda. Lakini watu wengi wametoka kutoka Sabato kwenda mpaka kwa Mparange, ndio walio wengi. Tukasema kale ka shule ka Kiombo kale ni kadogo mno. Sio, mmenielewa vizuri? Mimi nienda kufanya nani ziara pale, nikakuta wanafunzi wanakaa chini. Nikauliza zaidi wakasema vyoo hakuna, vyoo ni vichache. Na nikauliza zaidi wakasema walimu wanaofundisha hawana vyoo. Na nikalia machozi. Hivi kweli walimu hawana vyoo? Sasa inakuwaje tena? Nikasema hapana. Ile shule ilikuwa na shifti, ilikuwa ishafika wakati wa kufanya shifting. Yaani wanaingia saa 2, wanatoka saa 6. Wanaingia wengine saa 6 kwenda saa 10. Nikasema maisha ya namna hiyo ya Mama Samia hayapo. Sasa tukaongeza madarasa 5, nikaongeza madarasa 5. Mimi hapo kaongeza madarasa 5, shift ikaisha. Kukaa chini kukaisha. Umeelewa? Nikaongeza madawati 450. Madawati 450 nikaongeza. Ngoja kidogo. Na nikasemaje? Na waongezea vyoo, nikawajengea vyoo 10 na vyoo viwili vya walimu, kina mama na wakina baba. Mtasema diwani hafanyi kazi?
Unafanya kazi.
Haya, nikasema sasa inatosha. Nikaenda Dodoma, nikaja na milioni 180. Nikaja na milioni 180. Nikasema sasa shule imeshakuwa ile ya Kiombo, wanaotaka kutoka Kiombo. Sasa Kiombo nimeweka taasisi mpya ya serikali. Kwa maana hiyo sasa mkeka unasoma hivi. Kata ya Kitunda ina shule za msingi 5 na sekondari 2. Mpaka sasa hivi ninavyoongea. Nawashukuruni sana.
Hiyo makala mengi iko wapi?
Jitihada oye! Jitihada oye!
Makala mengi iko wapi?
Hebu tumpe maua yake Mheshimiwa diwani.
Na mwananchi anauliza Makalamengi iko wapi? Unajua madarasa 22 ni mengi sana ndugu zangu. Eti mwalimu mkuu? Mwalimu mkuu, hapo una madarasa mangapi? Na nimekuletea mawili juzi hapo. Umeona sasa? Sasa nina madarasa 22 na vyoo 24. Na sasa hivi na mpango wa kutafuta, natafuta nini kisima. Niko kwenye mpango wa kutafuta kisima ili kile kisima kianze kuhudumia shule mpya. Yaani ukiingia tu hapo shule ya sekondari Kitunda unaiacha hapa. Alafu kuna shule iliyojengwa na mheshimiwa diwani iko hapa.
Jitihada oye! Hebu tusikilizane kidogo, msije mkashangaa. Na shule ya Makalamengi ilikuwa hapo juu hapo, sawa sawa eh? Kwa hiyo wakazi wale wazee walivyoulizwa wakaona wasipoteze Makalamengi, bado waienzi. Kuna watu walisoma Makalamengi na wengi ni viongozi kwa sasa. Hata mimi Makalamengi nimeiona. Kwa wale mliokuja sasa, mnaweza mkawa mnashangaa Makalamengi ni kitu gani? Ilikuwa shule ya msingi ya kwanza kabla ya hii haijajengwa. Sawa sawa eh? Hii shule imejengwa mwaka 74. Jiulize 74 ulikuwa wapi? Jitihada oye! Mheshimiwa diwani, katika harambee aliyoendesha hapa tumepata 186,000 na shilingi 50. Kwa hiyo Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani, maua yako tunakupa yote. Naitwa Isack Kibiti, mwenyekiti wa wazazi shule ya msingi Jitihada. Tulikuwa na kikao cha leo kwa ajili ya maendeleo ya shule. Kila mwaka tunakuwa na vikao viwili. Kikao cha kwanza tulifanya mwezi Mei na tulikuwa tumekutana na wazazi. Kikao cha leo kwa ajili ya maendeleo ya shule. Tumejadiliana. Tumeanza ujenzi miaka miwili iliyopita, ujenzi wa ukuta wa shule. Tumefikia hatua nzuri. Na leo wazazi wametuunga mkono. Tumekubaliana tuendelee kuchangia shilingi 12,500 kwa awamu ili tuweze kukamilisha sehemu ndogo iliyobakia tuzungushe shule yetu. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa diwani kwa kushiriki kikao chake tu, ametufanyia harambee ya papo kwa papo. Tumepata shilingi 186,000 na shilingi 50. Lakini pia tumetoa ombi kwake aweze kutusaidia kututengenezea mtaro wa kuchota maji yanayotoka kwenye shule ya msingi Kitunda yanayokuingia kwenye shule ya msingi Jitihada ili yaende barabara kwenye mfereji mkubwa. Amekubali kupokea ombi hilo na ni matumaini yetu kwamba wakati mvua zikimalizika jambo hili litafanyika ili kuleta utulivu kwenye shule yetu. Majengo mazuri yaliyojengwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan yasiweze kuharibika. Lakini pia tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mradi wa Boost. Tumepata madarasa mawili ambayo yako pale, ujenzi umekamilika na watoto wanaendelea kusoma. Lakini jitihada kubwa zimefanywa na sisi kama kamati ya shule. Tuna kisima ambacho wanafunzi hukitumia kwa ajili ya kupata maji, lakini pia tumepata madawati awamu zaidi ya awamu. Kwa hiyo katika shule yetu hakuna mtoto anakaa chini. Na baada ya madarasa yale, at least sasa hakuna mtoto, hakuna mbanano mkubwa kwenye madarasa yetu. Lakini pia umeona maandali yetu, walimu wanajitahidi sana kutengeneza maandali yetu. Ni matumaini yetu kwamba tukishakamilisha ukuta sasa tutapata utulivu, na kulikuwa na vibaka wanaingia wakati mwingine wanapora watoto wakati wa mapumziko. Hiyo kazi itakuwa imefanyika.